Felician mwanangu, nimekuchagua kwenda kuwaombea watoto wangu nitakaokuwa nakuletea. Kwa sala zako, sadaka zako, Mwenyezi Mungu atawaponya hawa wagonjwa na wenye shida mbalimbali na wenye mashetani hali kadhalika wataponywa. Nami mama yako nitakuwa na wabariki kwa baraka zangu za kimama. Padri huyu mchanga Father Felician Nkwera ilimshangaza sana. Mambo yatakuwaje? Mama wa Mungu Bikira Maria Mtakatifu alimwambia, nitakuelekeza siku baada ya siku la kufanya juu ya kazi hii, kwa kuwa mwanangu Yesu Kristu daktari ndiye mponyaji mkuu atakayekuwa na kutangulia kuwasaidia hawa watoto na kuwaponya. Wewe utakuwa chombo. Baada ya hapo, Father Felician Nkwera alishangaa, watu walianza kumwendea mmoja baada ya mwingine wakiomba maombezi yake. Naye aliwauliza, nani amewatuma kwamba mimi naombea watu? Wale watu walikuwa wakimwambia, tuombee kwanza, tutakuambia baadaye. Ndipo alipowaombea, akishawaombea shida zao zilikwisha, na wakitoka pale waliambizana mmoja baada ya mwingine, na ndipo wenye shida mbalimbali na matatizo walianza kumwendea wengi wengi wengi, na kisha wakawa maelfu na maelfu ya watu. Father, kazi ilipokuwa kubwa sana, alimwomba Mungu apatie wasaidizi wa kumsaidia kuombea watu. Katika sala zake alizoomba kuomba wasaidizi, Mwenyezi Mungu alimjalia wasaidizi wake, mmojawapo akiwa mama au Sister Eledina Michael Ntandu ambaye anaitwa mtendakazi. Mtendakazi kulingana na kazi anayoifanya hii ya kuombea wagonjwa pamoja na padri huyu. Padri amekuwa na vituo mbalimbali ndani na nje ya nchi, anaombea watu. Kituo kimojawapo ni hiki hapa Riverside. Wengi wamezoea kusema kwamba Padri Nkwera ana kanisa. Padri Nkwera hana kanisa, ni padri Mkatoliki na hana kanisa. Hiki ni kituo cha sala alipokuwa anaombea watu. Kituo cha sala kinachokusanya watu wote wa dini zote, wa rangi zote, wa kabila zote, kama vile hospitali ambapo kila mtu huenda kupata msaada wa tiba. Hali kadhalika kituo au vituo vya sala za maombi ni sawa na hospitali inayokusanya watu wote. Kwa hiyo Padri Nkwera aliombea watu wote wa dini zote. Kwa imani yao kwa Mungu waliweza kupona magonjwa na matatizo yao mbalimbali yakatatuliwa. Kwa kifupi, hiki ni kituo cha huduma za maombezi, si kanisa kama vile watu walivyozoea kusema kanisa la Nkwera. Wana wa Mungu wote karibuni, mjisikie kwenye kituo cha sala cha mama yenu Bikira Maria, mama wa watu wote. Karibuni, mjisikie nyumbani. Kwa majina, mimi naitwa Sister au mtendakazi Eledina Michael Ntandu, ambaye nimekuwa msaidizi wa Padri Nkwera kulingana na agizo la Bikira Maria Tangu mwaka 1987 nimekuwa nikisaidiana naye kuombea wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Taratibu za mazishi zitafanyika kama taratibu nyingine zote za padri Mkatoliki anavyozikwa. Atazikwa na mapadri, atazikwa kwa ibada zile zile za kanisa Katoliki zikiongozwa na mapadri wa Katoliki. Wako mapadri wa Katoliki wapo ndani ya nchi na wengine wametoka nje ya nchi, kwa sababu padri huyu amefanya kazi hii kubwa sana dunia nzima, anafahamika ulimwengu mzima. Kwa hiyo mapadi wako wamejaa hapa kuja kumzika huyu padri. Atazikwa kwa ibada za Kikatoliki.
Swali jingine, Father Nkwera alizaliwa mwaka gani na alianza utume wake ni mwaka gani mpaka sasa kifo chake kilipotokea?
Father Nkwera alizaliwa mwaka 1936 na akawa padri mwaka 1969 akiwa na umri wa mwaka mmoja wa kipadre, yaani mwaka 1969 ndipo Mwenyezi Mungu alipomkabidhi kazi hii ya kuombea wagonjwa ambayo amekuwa akiombea mpaka hivi leo. Labda nifafanue kidogo. Wakati Mama Bikira Maria anamkabidhi kazi hii ya kuombea wagonjwa, alimwambia, Felician mwanangu, ninakukabidhi kazi hii si kama padre, na kukabidhi karama hii ya Mwenyezi Mungu kama Felician. Akamwambia, kama padre utaendelea kuwatii wakuu wako wa kanisa, na kama Felician utaendelea kuombea wagonjwa wangu nitakao kuwa nakuletea. Ndiyo maana mnaona uongozi wa kanisa kiutaratibu walipoona wafanya uchunguzi juu ya kazi anayoifanya kama ni ya Mungu au la, walichukua hatua mbalimbali za kudhibiti hali hiyo. Ni taratibu za kanisa. Inaonekana ni adhabu, lakini taratibu za kanisa. Ukifuatilia taratibu za watakatifu utaona nao pia walipata shida shida na kanisa, lakini hatima yake mambo yakawa wazi. Padre Pio ni mfano wake. Kwa hiyo kama taratibu za Kikatoliki, padri huyu walimwambia aache kuombea wagonjwa, aache kuombea wagonjwa, na pia wakasema asimame kwanza kutoa huduma za kipadre. Kama padri chini ya uongozi wa askofu wake, padri alitii tangu wakati ule, hajasoma misa, alitii. Lakini pia kulingana na agizo la Bikira Maria Mtakatifu, mama wa Mungu na mama wa kila mwanadamu, aliyesema kama Felician utaendelea kuombea watoto wangu, kinyume chake itabidi uwajibike mbele ya Mungu. Kwa hiyo ilimpasa upande wa kikanisa atii mamlaka ya kanisa, aache kutoa huduma za kikanisa, lakini upande wa maombezi akaendelea kuombea wagonjwa mpaka leo.
Labda kwa upande wa kanisa Katoliki kuna nafasi ya pengine kwa ngazi ya chini, pengine jimbo na hata makao makuu ya kanisa Katoliki kidunia. Je, kazi ya Padre Nkwera marehemu ilifahamika pengine kwa nafasi za juu katika kanisa au vipi?
Kazi yake inafahamika kwanza kutokana na matunda ya kazi yake. Anapoombea, maajabu yanayotokea kwa watu wanaoombea, miujiza yake inaenea duniani kote. Kwa hiyo kikanisa ilikuwa inafahamika kwamba padri huyu ni muombeaji. Lakini padri huyu, mazingira haya ya kusema kwamba anakataliwa au mnatumia neno kutengwa, si kila mahali padri huyo alionekana hivyo. Mahali pengine alipokwenda alipokelewa kama padre, lakini aliendelea kutii mamlaka ya kanisa kwamba asitoe huduma za kipadri za kikanisa. Walimkaribisha Asome misa alipokwenda popote duniani, alisema bado niko kwenye adhabu, kwamba siruhusiwi bado kusoma misa. Alikaa kwenye benchi kama muumini akahudhuria misa. Kwa hiyo aliendelea kutii popote alipokwenda, hakukiuka.
Nimemtetea katika mahakama mbalimbali, nimetetewa na maombi katika mahakama mbalimbali walipokuwa wanapigwa, wanaburutwa, wanashtakiwa katika makanisa mbalimbali, mojawapo Sumbawanga, mahakama kuu, mahakama ya kuu ya rufani. Na labda niende kwenye swala la kutengwa. Kutengwa, ndugu zangu, kuna aina mbili za kutengwa. Moja inaitwa latae sententiae, yaani unatengwa kwa sheria yenyewe, si kanisa linalomtenga mtu. Kwa hiyo dhana kwamba alitengwa na kanisa, alifanywa hivi, hapana. Sheria yenyewe imeweka makosa ambayo ukiyafanya tayari umejitenga. Kwa mfano, ukimpiga baba askofu yoyote, sheria inasema kwamba tayari utakuwa umejitenga. Ni mamoja kama imetangazwa au haikutangazwa. Unaishi mitara, tayari umejitenga na kanisa. Labda ulifanya kosa kubwa kama mauaji au kutoa mimba, tayari utakuwa umejitenga na kanisa. Haidhuru kama watu waliona au hawakuona. Hiyo inaitwa latae sententiae na inaitwa ni kujitenga kwa ndani, internal, yani ile kwa kindani. Lakini sasa adhabu za kutengwa, kuna ile ambayo inaitwa inatangazwa, ferenda sententiae, yani adhabu hiyo ambayo wewe umeipata mwenyewe unatakiwa ufate, ujitenge, yani unakaa mbali na sakramenti za kanisa. Sasa kuna mahali ambapo kanisa linachukua jukumu la kuitangaza hiyo adhabu, kujitenga kwako kwa ndani, yani unajitenga na Bwana Yesu na kanisa lake. Inatangazwa. Inafanywa nini? Inatangazwa. Sio kwamba maaskofu wanakutenga au, inatangazwa. Na kujitenga kunatokana na ubatizo. Ubatizo unamuunganisha mtu na Kristo, lakini pia unamuunganisha na kanisa lake, jumuiya yake. Hapo ndio ukijitenga na Kristo kwa kosa kubwa hilo ulilofanya, labda kutoa mimba, kupiga padre, kufanya kosa lolote kubwa, unakuwa umejitenga na Kristo na kanisa lake. Je, adhabu hiyo itakuwa imetangazwa kwa watu wajue? Ndio inafuata jambo la pili kwamba mamlaka za kanisa zina utaratibu au due process wa kutangaza sasa kwamba fulani tunatangaza kwamba amejitenga na kanisa. Na hapo ndio watu wanafikiri kwamba mtumishi wa Mungu alipata hii due process. Hakupata due process. Walisema kwamba wewe tunakupa adhabu kwamba kwa kuwa uliandika barua Roma ukisema kwamba unanyanyaswa, kazi yako inafungiwa na askofu wakati ule mkuu wa jimbo la Dar es Salaam. Wakati alipokuja alikuwa mwadhama, kabla hajawa mwadhama alikuwa askofu mkuu wa jimbo la Dar es Salaam Pengo, alikuwa mwandamizi. Kwa kuwa umeandika hiyo barua, kwa hiyo basi sasa unatengwa. Tunatangaza kwamba umeshainkaa hiyo latae sententiae. Tunatangaza rasmi kwamba wewe umekusha kujitenga na kanisa kwa mujibu wa sheria yenyewe.
Wana maombi wakaanza kuzuiwa hapa na pale. Kukawa na mkutano, kama mtakumbuka, kulikuwa na mkutano pale parokia ya Mwenge mwaka wa 93 nadhani, 91, 91. Na alikuja huyo askofu Pengo akasema hii kazi, akaongea na wana maombi, kwa kweli aliongea na wana maombi na wakamwambia, baba askofu, ni jambo gani unaloona katika hizi sala hata tusiende kuzihudhuria? Akasema hii kazi hakuna chochote ninachoona, siendi kulichunguza. Kwa sababu tumeomba kwamba ichunguze basi, utuambie jambo hili na hili na hili ni baya, kusudi tuelewe, tukiwa watu wazima tuelewe, kusudi tusiende tena. Akasema mimi wala siendi kuchunguza kwa sababu sala zinazosaliwa sala kama sala hazina tatizo, lakini huyu padre huyu sio mtii kwa askofu wake. Na baada ya pale ndiyo akaanza kuishambulia hiyo huduma. Ilivyokuwa hivyo, mtumishi wa Mungu akaandika barua. Akaandika barua, naweza kuwapa, akaandika barua Roma kwamba na kama nakata rufaa, I appeal to the Pope, I petition to the Pope. Lakini kabla ile barua haijajibiwa ndio akatengwa. Na mimi bahati nzuri nilifahamu kwamba hakuna adhabu ya kutengwa iliyotolewa kwa kweli. Na jambo hili lilijitokeza wazi katika mahakama kule Sumbawanga, wana maombi kwamba wasiingie kanisani, wakaomba injunction wasikanyage kanisani, wasifanye hivi na hivi. Sasa katika ile kesi bahati si nzuri au mbaya, lakini alikuja, tuliwaambia kwamba leteni makaratasi hayo mnayosema yalimtenga, leteni proceedings hizo za kumtenga, leteni ushahidi kwamba wametengwa, leteni hiki na kile. Na katika kesi ile na leteni ushahidi. Katika kesi ile walikuja baba askofu Damian Kyaruzi, akaja na minutes za ule mkutano ambao wanadai ulimtenga. Lakini bahati yake mbaya ni kwamba ile minutes zilikuwa hazina agenda, yani zile agenda zilikuwa hazina, sio minutes, ni agenda. Zilikuwa hazina agenda ya mtumishi wa Mungu Padre Nkwera. Na mimi nikamuuliza, mbona hakuna agenda hapo ya kuhusu huyu mtu? Wala hakuhudhuria, wala askofu wake alikuwa Raymond Mwanyika hakuhudhuria kile kikao. Kwa hiyo kwa kweli mahakama ikasema, ilikwenda mbele ile kesi ikaenda mpaka mahakama kuu na kadhalika, lakini wakasema mambo haya ya kiimani sio mambo ambayo ni justiciable mahakamani. Kwa hiyo kesi ikaishia pale. Lakini kwa kweli mtu anayeuliza kwa nini akatengwa, kwa kosa lipi? Kwa kosa lipi? Hana kosa lolote. Na kama kuna mtu anajua kosa alilotenda, hao wanaotangaza kwamba alikuwa na kosa hili na hili waliseme. Ni mkusanyo tu wa wanasheria walikaa mahali wakasema, wewe umeandika barua Roma, barua hiyo imekuwa haina, kama haina heshima, umelidhalilisha kanisa, ilikuwa sio sawa sawa, na vitu kama hivyo. Lingine wanasema kwamba alichanganya, anasema amefundisha mambo ambayo si ya kweli. Alisema kwamba walimwambia umefundisha kwamba kanisa linaegemezwa kwa nguzo mbili, Mama Bikira Maria na Ekaristi Takatifu. Lakini jambo hilo alikuwa hakulisema, na kama kweli alikuwa amefanya kosa hilo la ki doctrine, ukifanya kosa la kiuandishi kama mwanateolojia huwezi kupewa ile adhabu inaitwa latae sententiae. Ile adhabu wanafanya due process. Anateuliwa mtu, anasoma vitabu vyako, anasoma maandiko yako, yule mtu anaitwa censor deputatis, anatazama, wanakuambia wewe katika hili na hili na hili umepotoka, unafundisha kinyume cha mafundisho ya Biblia, kinyume cha mafundisho ya mitume, kinyume cha mafundisho ya mababa wa kanisa. Wanakuambia, na wewe unaweza kusema hii kalamu iliteleza kweli. Unarudi nyuma, unanyoosha, hutengwi. Na kama unaona huko sawa sawa, unasema hapana, mimi nang'ang'ania hapa hapa. Na huko nyuma kuna mifano mingi, usomeni matakatifu, kwa mfano Mtakatifu Atanasi alisimama na kanisa, apambana naye, akaenda jangwani, akafanya hivi na hivi, lakini hatimaye ndiye aliweza kudumisha imani Katoliki. Na mtumishi wa Mungu hivi hivi. Na kosa kubwa, kwa mfano Dar es Salaam alikuwa tunatengwa ni kwamba wana maombi walikuwa wanaingia makanisani. Mtumishi wa Mungu aliwaambia marufuku kupokea Ekaristi Takatifu huku umesimama na kwenye mikono. Akasema utaratibu wa toka zamani, lazima upige magoti, lazima upokee kwenye ulimi, uwe umejiandaa vyema. Jambo hili liliwaudhi baadhi ya watu na mpaka leo ni mjadala katika kanisa. Ukifungua YouTube, wale wanaosoma utaona kuna makardinali wawili ambao wamesimama kidete sana, Robert Sarah na mwenzake Francis Arinze.